Tume ya Kurekebisha Sheria ya Tanzania na Tume ya Kurekebisha Sheria ya Zanzibar zina maono yanayofanana ya kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya sheria inaendana na mabadiliko yanayotokea katika jamii yetu ili kukidhi mahitaji yanayoendelea ya jamii na kwa kuzingatia mila, tamaduni na desturi zetu kwa maendeleo endelevu. Ili kuonesha umuhimu wa ushirikiano katika kuboresha sheria zetu ikizingatiwa majukumu yanayotekelezwa na tume zetu, Mheshimiwa Mohamed Irfaan Ali, Rais wa Jamhuri ya Guyana, wakati akiwaapisha viongozi wa Tume ya Kurekebisha Sheria ya nchi hiyo mnamo tarehe 13 Agosti 2021 alisema na nukuu, "It is the duty of all societies to continuously perfect and modernize its laws. No law can remain totally relevant over decades or centuries. Not every piece of legislation drafted in a society can be easily transplanted, remain effective or produce the desired results in another society. Law reform, therefore, has to be adapted to the peculiar circumstances of our country." Mwisho wa kunukuu. Maneno hayo yanatafsiri kwa tafsiri isiyokuwa rasmi kuwa ni wajibu wa jamii kuendelea kuzisasisha sheria na kuzifanya ziendane na wakati. Hakuna sheria ambayo wakati wote inaweza kubaki muhimu kwa miongo na karne. Hata sheria iliyotungwa kwenye jamii yetu haiwezi kuwa na matokeo au mafanikio kwenye jamii nyingine. Kwa hiyo mabadiliko ya sheria ni lazima yafanyike kulingana na mazingira yaliyopo kwenye jamii yetu. Mabibi na mabwana, sote tunatambua umuhimu wa utafiti, kupitia na kusasisha sheria zetu mara kwa mara ili kushughulikia changamoto zinazojitokeza, kulinda haki za kimsingi kwa maendeleo ya jamii kijamii. Hivyo, kwa kuunganisha nguvu kupitia makubaliano haya, tunathibitisha kuimarisha mfumo wa kisheria unaozingatia utawala bora na utawala wa sheria kwa maendeleo ya jamii. Ni wazi kuwa ushirikiano huu utakuwa jukwaa muhimu sana ili kubadilishana ujuzi, utaalamu na mbinu bora katika nyanja ya mageuzi ya sheria katika nchi yetu. Kwa pamoja, tutatumia nguvu zetu ili kuimarisha utafiti wa kisheria, mapitio na tathmini ya sheria zilizopo. Kwa kufanya kazi pamoja, tunaweza kubainisha maeneo mbalimbali yenye changamoto na kujitahidi kuondoa upungufu au mapengo yoyote yanayoweza kuwepo kati ya mifumo yetu ya sheria. Zaidi ya hayo, ushirikiano huu utatuwezesha kushughulikia masuala muhimu ya kisheria ambayo yanahitaji juhudi za pamoja na ufumbuzi wa ushirikiano. Kupitia hadhara hii, napenda kuahidi kuwa tutaunganisha rasilimali, vipaji na uzoefu ili kushughulikia changamoto zinazojitokeza za kisheria kama vile usalama wa mtandao, ulinzi wa mazingira, haki za binadamu na maendeleo ya kiuchumi. Mabibi na mabwana, mkataba huu wa ushirikiano si ishara tu, bali ni hatua madhubuti ya kuimarisha mifumo yetu ya sheria na kuboresha maisha ya wananchi wa Tanzania. Kwa kuimarisha ubora na upatikanaji na ufikiwaji wa sheria zetu, tunaweza kuweka mazingira wezeshi kwa ukuaji wa uchumi, uwekezaji na umoja na mshikamano ndani ya kijamii. Tunaamini kwa dhati kwamba mfumo thabiti na wa kisasa wa kisheria ndiyo msingi wa jamii yenye haki na ustawi. Nihitimishe kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa wote waliohusika katika kufanikisha ushirikiano huu. Natoa shukurani zangu kwa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar kwa utayari wao wa kushirikiana na kubadilishana ujuzi wao. Pia naipongeza Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kwa kujitolea na kufanya kazi kwa bidii katika kusimamia mipango ya kurekebisha sheria Tanzania. Kwa pamoja tuna uwezo wa kutengeneza mustakabali bora wa kisheria wa taifa letu. Siku zote tukumbuke umoja ni nguvu, na umoja wetu ndio nguvu yetu. Asanteni nyote kwa kuwa sehemu ya tukio hili la kihistoria na muhimu.
Ni rai yangu kuwa tuanze safari hii ya ushirikiano kwa shauku, azma na kujitolea kwa pamoja kwa ubora katika mageuzi ya sheria. Asanteni sana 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 kwa kusikiliza.